Karibuni sana kwenye maelezo kidogo kuhusiana na swala zima ambalo tumekuwa tukipata maombi, wanataka maelekezo na kuwa na sintofahamu kuhusiana na upatikanaji wa mitaji, hasa hasa mitaji ambayo sisi tunaita alternative capital au alternative sources of finance, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia mitaji, mfano kupata mikopo kwenye benki zetu, lakini benki peke yake haziwezi kutosheleza kwenye kutoa mitaji ambayo ina tabia tofauti tofauti. Pamoja na kwamba benki zinafanya kazi kubwa na zaidi ya trilioni 20 imeshatolewa kama mikopo, bado biashara nyingi zinahitaji aina tofauti ya mitaji ambayo sio mikopo. Kwa sisi kama SSC Capital kazi yetu kubwa ni kuitafuta aina hii ya mitaji, na kwa sasa focus yetu kubwa iko kwenye kutafuta mitaji ambayo pamoja na kutafuta watu wanaitwa angel investors, kutafuta venture capital pamoja na privateequity, na sasa hivi of course kuna vitu vingine kama private credit, blended finance, kwa aina zote hizi Islamic finance, kwa aina zote hizi za fedha na mitaji, ili tuwe tuna mchanganyiko wa aina mbalimbali ya mitaji Tanzania iweze kusaidia kusukuma mbele gurudumu la uchumi na maendeleo. Sasa leo nataka niongelee swala la changamoto na nini cha kufanya, kwa nini biashara na makampuni mengi ya Tanzania yanashindwa kupata mitaji ya aina hii. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa mitaji kama venture capital kwa Tanzania bado iko chini sana. Na utaona kwamba nchi kama South Africa, Nigeria, Egypt na Kenya wanachukua zaidi ya asilimia 80 ya hii mitaji. Sasa nini tufanye na kwa nini sisi tunakuwa tunakosa mitaji hii? Lakini pia kuna mitaji mikubwa zaidi ya venture capital kwa ajili ya miradi mikubwa. Watu wanatafuta miradi ya dola milioni 50, dola milioni 100, dola milioni 200 na kuendelea. Wakati mwingine mtu anasema bana, Salo, mbona unaongelea mitaji mikubwa mikubwa, unaongea dola milioni 5, unaongea dola milioni 10? Ni kwa sababu ya aina yenyewe ya mitaji, sio kwamba labda tunataka kutarget sana tu watu labda matajiri wenye hela kwenye makampuni makubwa sana. Ni kwamba tu kwa aina ya hii mitaji, kwa sababu sio local, unakuta mitaji inatoka nchi mbalimbali, inatoka Europe, inatoka US, inatoka Middle East, sasa hivi inatoka Asia, inapita mingine inapitia kupita Kenya, kupita South Africa, kupita Mauritius, lakini bado ni international capital. Kwa hiyo utarajii mtu atoke all the way toka Australia aje Tanzania kufanya investment ya dola 10,000, dola 20,000. Hizi ni fedha ambazo tunatakiwa sisi wenyewe tutafute ndani ya nchi, na hii mitaji inatakiwa ipatikane ndani ya Tanzania kupitia local angel investors. Sasa kwenye mitaji hii mikubwa iko aina mbili. Kuna miradi ambayo ni mipya tunaita greenfield na kuna miradi ambayo ni endelevu tunaita brownfield. Sasa kwenye greenfield sio kila aina ya biashara au ya mtaji inayoanza inaweza kuattract aina hii ya mtaji. Mara nyingi watu wananifuata wanasema, sasa wewe, hii ni wazo zuri, hii ni bonge la project na nini na nini. Sio mimi, ni kwamba tu ni aina, ni structure ya hii mitaji ilivyo. Kwa greenfield, kwa biashara ambayo tayari ishaanza, utaratibu wake uko tofauti na kwenye brownfield utaratibu wake uko tofauti. Niongea kwanza kwenye greenfield. Greenfield hii ni miradi ambayo inaanza na kwa aina ya mitaji ambayo sisi tunafanya nayo kazi na tunaweza tukakusaidia kampuni yako kupata, inafaa zaidi kwa miradi ifuatayo. Number one, kama ni mradi wa madini, lakini mradi huu unatakiwa uwe umeshafanyiwa zile groundwork. Najua inatakiwa fedha, lakini lazima wewe mwenye kampuni uwe umesha play hiyo part, umeshafanya geological survey, umeshafanya feasibility study, na kama inawezekana pia una business plan, na kama hauna unaweza ukahire wataalamu. Sisi kama SSC Capital pia tunafanya hizo kazi kukusaidia kuandaa hizo nyaraka zote na kufanya hizo studies muhimu, ukiondoa geological survey. Na miradi ya namna hii tunaongea mitaji mikubwa kuanzia dola milioni 20, 30, 50 na kuendelea. Lakini pia kwenye greenfield tunaongea miradi kama ya energy. Mtu anataka kujenga labda power plant, anataka kutengeneza wind farm, anataka kutengeneza solar farm, aina hii ya miradi, anataka kutengeneza hydroelectric power project. Lakini pia lazima kuwa kuna groundwork imeshafanyika na kwa kiasi fulani ule mradi huo umeshaanza kwa level fulani. Kwa lazima ushafanya feasibility study, pia una business plan, kama utengeneza umeme tayari labda una power purchase agreement labda na TANESCO. Kuna kazi fulani lazima umeshaifanya ili uweze kuattract aina hii ya mitaji. I know unaweza ukapata watu wengine vitu hujafanya, lakini aina hiyo ya mitaji sisi tuna access nayo. Ile ambayo sisi tuna access nayo, haya ndio mahitaji yake. Sasa niongelee kwa of course na miradi mingine mikubwa mikubwa, unataka kujenga labda special economic zone, unataka kufanya real estate project kwa ajili ya nyumba, unataka kujenga nyumba 1,000, nyumba 2,000, that level of projects, hata kama zitakuwa ni greenfield, sisi tunaweza tukakusaidia tukaleta watu wa namna hii kwa ajili ya mitaji. Lakini eneo lingine ni miradi ambayo ni Brownfield. Hii ni biashara au miradi ambayo inaendelea. Sasa niongelee tu kiujumla wake, inaweza kawa ina maana tofauti kwa watu wengine, lakini niongelee tu kwa maana ya mitaji, hasa hii ya venture capital, privateequity inahitaji zaidi biashara ambazo ni endelevu. Mfano, wewe uko kwenye transportation, una magari yako 50, unataka uongeze fleet, unataka uwe na magari 150, unataka uwe na magari 200, unataka uende mpaka magari 300. Au wewe labda unafanya kazi ya retail, una supermarket chain labda moja au mbili, unataka uexpand uwe na supermarket chain 4, 5, ufungue mikoani. Wewe labda uko kwenye manufacturing, uwezo wako wa kuzalisha labda kwa siku ni tani 20, unataka uende kwenye tani 50, tani 100, na mpaka unaamua kufanya hivi, maana yake kuna kitu ambacho kinakudrive, kuna demand tayari, umeshakaa sokoni, ushauza product zako, you know the market very well, and then that's when we come in. Ni financial services, maybe you want to grow your portfolio, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni healthcare, labda unataka kuanzisha huduma mpya, ni hospitali ya kawaida, labda ni general hospital, unataka kuanzisha specialist care, labda masuala ya diabetes, labda masuala ya cancer na nini. Kwa hiyo hiyo ndo aina ya miradi na biashara ambayo sisi tunazitafuta na kuweza kuzisaidia, na ndio maana zinahitaji mitaji ya kuanzia dola milioni, especially kwa miradi mingi sasa hivi ni kuanzia dola milioni 1.5 na kuendelea. Zaidi tuna prefer kuanzia dola milioni 5 na kuendelea, kwa sababu kwa mtu ambaye anafanya hizi biashara atanielewa mimi vizuri sana, hii sio fedha nyingi. Kwa mtu ambaye ana wazo, ametoka na wazo lake nyumbani, anataka kufanya kitu fulani, sio kitu kibaya, lakini mitaji hii sio kwa ajili yako. Kwenye mambo ya financing kuna kitu tunaita supply and demand mismatch. Inawezekana wewe biashara yako ni nzuri sana, lakini aina ya mitaji unataka wewe haimatch na level na aina ya biashara wewe unayofanya. So you should always know kwamba stage uliopo, biashara unayofanya, sector uliopo ni ideal kwa aina gani ya mtaji ili uweze kupata ile matching kati ya supply and demand ya mitaji. It's the same thing, that's the way it works ukienda kwenye mabenki, that's the way it works ukienda kwenye financial institutions kubwa, hata kama utaenda Africa Development Bank, utaenda European Investment Bank, zote hizi kuna aina ya matching lazima ambayo iweze kufanyika. Sasa kwa nini hata mitaji hii ambayo tunaleta, hata wale ambao tunaona wako tayari, inakuwa ngumu kupata aina hii ya mitaji? Sababu changamoto ni nyingi. Ya kwanza of course ni amount. Unakuta muda mtu anataka amount ndogo wakati minimum amount ni kubwa. Eneo la pili ni ufahamu, labda ufahamu unakuwa uko chini, ukimwambia mtu kuhusu venture capital, the way it works, au privateequity, the way it works na nini, bado kwa sababu tu ile kwamba hufahamu vizuri the way it works, mtu anaamua kukataa, ile tunaita fear of unknown. Lakini eneo lingine ni watu kukubali kuwa wawazi, kwa sababu aina hii ya mitaji inahitaji transparency. Lazima ushare mahesabu, lazima tujue biashara yako ikoje, unafanyaje, wateja ulionao, kwa sababu kwenye due diligence hivi vitu vyote vitafanyiwa review. Kuna wengine wanakuwa hawako tayari hata labda kuonekana kuna jambo fulani jambo fulani, ingawa tuna sign non disclosure agreements, hakuna any possibility ya mtu kutoa taarifa zako, ili kwamba tu ni ile fear watu wanakuwa nayo. Lakini changamoto nyingine ni biashara nyingi of course Tanzania na Africa ni family businesses. Kwa hiyo watu hawataki mtu wa nje kuja kuchukua sehemu ya ownership ya kampuni, kwa sababu mitaji ya venture capital, privateequity, ingawa kuna some sort of debt financing pia, kwa kiasi kikubwa ni equity financing. Na equity financing maana yake kama utapewa dola milioni 5 against the valuation ya kampuni yako, kuna certain shares ambazo inabidi uzitoe ili investor aweze ku come in as part of the investors team kwenye ile kampuni. Lakini eneo lingine of course kutokuwa na nyaraka mbalimbali kama mahesabu yako, mahesabu labda yakaguliwi, hatufanyi compliance, hatufanyi taxes na vitu vingine. Hivi vyote vinachangia kwa nini unakuta biashara nyingi sana zinashindwa kuwa tayari. Lakini pia eneo la mwisho ni kwa sababu mfano venture capitalist au privateequity investor akikupa hela, kuna changes zinabidi zitokee kwenye ile kampuni. Labda kama ulikuwa huna governance, utakuwa na governance structure, labda itawekwa board, labda management itaongezwa mtu mmoja au wawili, na watu wengi wanakuwa hawako tayari kufanya haya. Sasa tufanye nini? Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza uelewe kama nilivyosema haya, upate maelezo mazuri. Namba mbili, lazima unatakiwa establish needs zako, ujue kabisa kwamba mimi nataka funding. Ukisema unataka $5 million, lazima uone na breakdown ile $5 million unaitumiaje, tunaita use of funds. Lazima uwe umeshapiga hesabu zako vizuri. Lakini eneo la tatu tunasema clean your house. Make sure kwamba vitu vyako viko sawa. Kama hesabu ilikuwa haijakaguliwa, kagua hesabu yako. Kama ulikuwa hufanyi siku zote, do that now na anza maandalizi mapema. Watu wengi wanakuja kuomba mitaji, unakuta yuko very very desperate, anataka mtaji kesho, anataka mtaji kesho kutwa, wakati mitaji hii inachukua muda, inaweza kuchukua miezi 4, inaweza kuchukua miezi 5 mpaka miezi 6, inategemea na amount na structure ya hiyo financing ilivyo. Kwa hiyo lazima ujiandae mapema. Mfano sasa hivi tuko mwezi wa 4 na tunaenda mwezi wa 5. Wewe sasa hivi ndio umeshaanza preparations kwa ajili ya raising capital mwaka kesho au labda kwenye mwezi wa 8. Kwa preparations zote unazifanya mapema.
By the time unakuja sokoni inakuwa rahisi wewe kukusaidia, hata kama ukiletewa offer, negotiation yako unaweza kuifanya ukiwa comfortable na unakuwa hauko desperate. Mwisho nimalizie kwamba tukiwa uelewe process. Process ni kwamba kwanza wewe mwenyewe unakaa una identify needs zako za mtaji. Namba mbili, unaweza kutucontact sisi tukakusaidia, tukakwambia documentation unazotakiwa. Namba tatu ni kuandaa hizo documents kama nilivyosema pale mwanzo, tegemea na aina ya mradi, kama ni feasibility study, kama ni business plan, kama ni information memorandum, investment teaser na document nyingine kama hizi. Sisi tunatoa hizo huduma za kukusaidia kwa kuandalia hizo nyaraka zote ambazo zitatumika kwa ajili ya kufanya fundraising. Na mwisho kabisa, kwa biashara ndogo ambazo zinaanza zinataka mitaji midogo midogo, startups tunaongelea dola 20,000, 30, 50, 100, dola 1,000, dola 1.5. Sisi kama SSC Capital tumekuwa kwenye jitihada za kuanzisha fund yetu inaitwa Mbadala Impact Fund. Kwa bahati mbaya bado hatujaweza kuanza kufanya investment. Ni fund ambayo ina value ya $10 million na tutakuwa tunafanya investment kwenye startups kati ya dola 50,000 mpaka dola 300,000 na few cases maybe mpaka dola 500,000. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni technical hatujaweza kuvikamilisha, na baadhi ya investors ambao walionyesha interest kuinvest kwenye fund yetu. Tukikamilisha, Mungu akipenda, maybe before the end of the year tunaweza tukaanza utaratibu huu. Kwa hiyo ni washauri kama mnahitaji maelezo zaidi, mnahitaji ushauri zaidi kwenye masuala ya fundraising, option ipi ni nzuri kwako, lini uweze kuanza kufanya hizi fundraising, mawasiliano yako chini hapo, unaweza kwenye website, namba ya simu tupigie, tukuhudumie na uweze kupata aina hii mitaji na biashara ziweze kupanuka na tuweze kusaidia uchumi wa Tanzania kukua.